Sisi hizo lawama zangu zote mimi napeleka kwa Chama Mwamba Lusaka, ndio namlaumu.
Kwa nini?
Kwa sababu jua wale walishaingia kwenye mfumo wa kupigwa goli 5. Sasa ile goli alifunga Chama ile la pili, ile litakuwa lifungwe kwenye goli lile goli la 4. Unajua kuna mtu mmoja pale alipewa kazi moja kwamba bana wewe ukikaa hapo usinyanyuke. Umeelewa? Sasa yeye akafanya makosa. Ile goli la Chama lile lilivyoingia, kwa sababu ile goli hata mimi mwenyewe kama ningekuwa nimepewa vitu vile nikafanya nikae nisinyanyuke, nisishangilie, ingekuwa ngumu rafiki yangu. Sasa Chama kafunga goli, yule bwana kanyanyuka rafiki yangu.
Ulipata wapi taarifa hizo?
Sasa wewe unaniuliza mimi nitapata taarifa hizo wakati sisi ndio wenye timu yenyewe ile? Si ndio Simba Sports. Ndio nitakwambia sasa. Yule bwana ile goli la Chama linafungwa, yule bwana kanyanyuka. Sasa ile cha kunyanyuka tu karibu mipango yote yani. Lakini siku hiyo kwa kifupi kabisa, ile siku Yanga alikuwa kaingia kwenye mfumo, alikuwa anakula 5.
Unakubaliana na wanaosema kwamba Yanga ndio alikuwa na performance bora kuliko nyie Simba?
Yanga alikuwa na performance bora bwana, kaitolee wapi? Wewe mtu mwenye performance bora unaweza ukaenda nani? Ukaenda kujidunga duka mashindano nje huko. Wewe unatokaje nje uwanja utajidunga mashindano?
Wamejidunga mashindano.
Sasa wewe maana ya kukimbia mle vyumbani kwenda kukaa kwenye kutoka mtaa wa 10, maana mnaenda mtaa wa 10.
Sio White House.
Sio ile wenyewe wanaita magic. Yaani jumba la uchawi. Sasa wewe unaenda huko mtaa wa 10. Wewe unaenda kutafuta nini kama sio kwenda kujidunga mashindano? Yule Pacome ana mpira gani? Yule yote ni mashindano, nguvu ya mashindano yale. Umeelewa? Ndio ule mpira ule umeona Pacome ule. Migumu yule nani, huyu mwingine nani, Nzengeli. Yote nguvu ya shindano tu, Nzengeli ana mpira gani?
Sio uwezo wao.
Kwa sababu kama angekuwa sio mashindano yale, Zanzibar amefanya nini wale? Sio kwa nazurura tu uwanjani wale. Lakini juzi pale minani mishindano kwa mijidunga dunga ile. Baki wewe unatokaje uwanjani unaenda kujificha huko? Shindwa kuelewa vipi?
Wanasema mliroga nyie.
Sasa wewe unaogopa uchawi? Wewe unaogopa uchawi?
Wao kama wakabadilishie nguo kule na sio kujidunga sindano.
Ukule mishindano tu kwa sababu pale ujue Meja Isamuhyo mle kuja kuna kamera. Sasa wale sehemu yote uwanja kwa na kamera wale hawaingii. Wale wanaogopa kamera kwa sababu Azam amekimbia Azam kwa sababu ya kamera. Sasa ule uwanja wa Meja Isamuhyo kule vyumbani kuna kamera. Kwa sababu pale ukiweka kamera sinaangalia utaona mashindano wale wanachomana chomana unaona. Kwa hiyo sasa ndio maana wale pale wakaamua kukimbia kwenda kujificha kule nje. Kwa sababu hebu tujiulize ile nyumba ile muda gani waliweka maturubai? Hebu tuulizane muda gani walimtafuta yule mwenye nyumba wakamuomba waingie mle saa ngapi? Ina maana wale walishajipanga muda mrefu, walikuja akaangalia chumbani wakakuta kuna kamera, wakaona hizi kamera hizi sisi hapa ndio hazitufai. Ndio maana wakaenda kwenye ile nyumba ile wakaenda kuomba. Na tena mwenye nyumba kwa sababu kajua wale ni wezi. Umeelewa? Ndio maana akaambia wale nyinyi mtakaa hapo nani? Wale ni wezi, wangeingia ndani kabisa wale. Wangeiba paka TV wale. Umeelewa? Lakini kwa sababu yule mwenye nyumba akaona namna gani akaambia kaeni, akakaribisha pale nani? Umeelewa? Kwa sababu angeruhusu tu mwenye nyumba wangetoka pale kuta masofa hamna, TV hakuna, wangeiba kila kitu pale. Lakini ndo akaisha pale nje.
Alikuwa hayo.
Umeona? Ndio nakwambia hivyo, wale ni wezi wezi tu wamekaka, wangeiba paka TV wale.
Twende kwenye clip ya Allan Okello.
Hapo asio Allan Okello kuna clip gani sasa? Wewe twende kwenye nani? Ile bele ambapo Lusaka bana wewe.
Huko tutakuja.
Allan Okello kuna Allan Okello pale una nini bado unaweka kitu gani pale? Allan Okello unaweka nini? Mimi nishakwambia Allan Okello ni mchezaji wa promo. Ina maana pale wanamfanyia promo. Kwa sababu ni mchezaji ambao katika mechi mbili, ina maana mpaka sasa hivi wamecheza dakika 100, 100 na ngapi? 210. Sababu 120 ukiongeza na 90 inakuwa 200 na ngapi? Na 10. Ukiongeza na 90 kule dakika 300. Dakika 300 wamecheza Simba na Yanga. Umeelewa? Okello hakuna alichokifanya hata cha maana. Kipi kafanya cha maana?
Kamlambisha mtu tope.
Yule sio akisema amemlambisha mtu tope bwana. Yule mpira umekuja ule. Sasa yule Okello akaiko mbele, nani Deroki akawa yuko nyuma. Sasa kati wanakimbizana, Deroki akateleza. Kwa hiyo alipoteleza akaanguka. Umeelewa? Lakini sio kama yule anaweza kupiga chenga yule.
Ukubali kwamba ni chenga kile mzee.
Bana wewe bana huko bana hakuna kitu chochote. Ndio mimi nimekwambia yule mchezaji anafanyia promo. Ile ni promo. Lakini issue kabisa mchezaji ambaye afanywi promo, Mwamba Lusaka.
Goli la offside wanadai.
Hilo baki ile goli kwanza, unajua ile goli lenyewe kwanza wote waliotengeneza ni mafundi. Kwa sababu ile Mpanzu, Elia Mpanzu Kibisawala ni fundi wa mpira. Afu likaja goli sasa likaja kwa Mwamba mwenyewe wa Lusaka, fundi wa mpira. Leo nimemwona ndugu yangu Mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia anaambia kama wakinipeleka jela Basi wampeleke wampe na goli la Chama ende nalo. Na kweli ile goli la Chama lile peke yake yenyewe, mimi namwambia ndugu yangu Wajambia, mahakamani hawezi kufungwa, kwa sababu sisi hapa sisi tukenda mahakamani sisi mheshimiwa hakimu sisi tutamuonyesha goli la Chama, na hakika ukimwonyesha goli la Chama tu basi pepe anamwachia huru. Yaani goli la Chama kama mtu yote ukiwa na kesi, hata mimi mwenyewe kama leo nilikuwa na kesi, ukimwonyesha mheshimiwa hakimu, ukimwonyesha tu ile goli basi anakuachia huru.
Unakubali Yanga alikuwa bora kwenye mchezo?
Yanga kuwa bora pale. Mimi ninachokwambia kilichofanyika ni uchawi tu ndio ulikuwa mwingi, kwa sababu siku ile football ya siku ile nani uchawi ulikuwa mwingi kuliko mpira, umeelewa? Uchawi ulikuwa ni mwingi sana, na ndio maana wenzetu kama yule Ally Kamwe uwanjani hakuwepo, ina maana yule pale alikuwa kwenye ile jumba lao la uchawi kule. Yaani yule mtoto mdogo, yani mtoto mdogo anakuwa mchawi kama nini yani. Yaani yule mtoto yani sasa hivi umri ule tu mdogo anaendekeza anabeba mamizigo makubwa makubwa. Sasa yule akifika miaka 45, 50 yule atakuwa mwanga kweli kweli, yani yule Ally Kamwe. Mimi nakwambia ni kweli. Yule atakuwa mchawi kweli kweli, tena atakuwa gwiji yule. Sababu sasa mtoto mdogo kabisa anabebeshwa mizigo mikubwa mikubwa. Lakini tunawaambia kabisa, hiyo mizigo anakuja kuibeba itakuja kumtokea nani puani.
Kwa hiyo Ally Kamwe hakuwepo kwenye uwanja
Alikuwa kwa sababu cha mizigo, ndio mizigo yote uchawi kabeba. Yaani mtoto mdogo anajifundisha uchawi mapema namna hii. Yule mtoto atakuja kwa, yani akifikisha miaka 50 atakuwa mwanga kweli kweli yani. Yaani mchawi. Mimi nakwambia ni kweli.
Mizigo ya Ally Kamwe muiwezi.
Sio kama tuiwezi. Sasa wewe bado unachoangalia kilichofanyika na nini? Na pale tatizo jingine napo lilikuja kufanyika, mwenyewe Profesa Bakari ndio ametufanyia makosa kidogo.
Bakari kivipi?
Si Profesa bwana Beka.
Bakari Mwamnyeto.
Beka Bakari bana.
Steve Barker.
Sio Steve Barker, hiyo Beka wewe unamkatisha. Ile inaitwa Profesa Bakari. Ile yani Beka ile wenyewe umekatisha. Yaani kwa kirefu ni Bakari.
Maana kuna El Capitano Bakari Mwanondo Mwamnyeto.
Hakuna huyo bana wewe, hamna shughuli. Nakwambia hivi, kuna profesa anaitwa Profesa Bakari.
Aliachia goli.
Umeelewa? Kocha mwenye viwango vyake. Umeelewa? Yule kocha pale siku kidogo alitufanyia kidogo ujanja ujanja bana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi pale nilipoangalia yule Pedro alifanya sabu ya kumuingiza Yao Yao na kumuingiza nani hapa katikati, akamuingiza huyu nani Depo. Umeelewa? Sasa pale mimi kama ningekuwa mimi pale ndo Profesa Bakari pale, mimi pale nilikuwa namuingiza nani? Namuingiza Kante. Ile ndio akagonga gongane nao pale.
Unakubali kwamba nani Steve Barker alizidiwa na mbinu na Pedro?
Hakuzidiwa mbinu sasa, angekazidiwa mbinu angefungwa. Angekazidiwa mbinu angefungwa.
Pale amepelekea pressure mama mchezo ulitawala na Young Africa.
Na sasa mchezo wenyewe wewe mwenyewe angalia, ukitaka kujua ule mpira siku ile ulikuwa ni uchawi, ulikuwa ni mwingi kuliko mpira. Angalia Yanga alivyorudisha goli tu. Na pale nayo shule yenyewe ikaishia pale pale. Yani ina maana pale siku ile yani ukipata goli mbili ina maana na mpira wako siku ile unaishia hapo hapo.
Kwa hiyo Simba mkapata goli mbili, shughuli ikaisha hapo hapo.
Sisi ikaishia hapo hapo.
Yanga alipopata
Alipopata na goli mbili na shughuli ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo kilichofuata sasa pale ni hivyo tena, ukipata mtu anapiga nje. Umeona mtu akipata mpira kamgonga kipa. Ndio ilikuwa shughuli kwa hivyo, yani ni mpira ule mpira kwa kifupi ulichezwa nje. Hakuchezwa ndani ya uwanja ule.
Mzee wa mabomu, twende sasa kwenye alama 5 sasa. Mmezidiwa na Young Africans, unaona ubingwa kuuchukua msimu huu ama Young Africans atakuwa tena kidete kunyanyua ubingwa?
Swala la ubingwa mimi nishaambieni tena, Simba Sports Club ndio bingwa msimu huu.
Bingwa tena wakati mtani mjamfunga
Nasema vipi? Simba Sports Club ndio bingwa msimu huu.
kivipi tena?
Hii kauli hatuimalizi, wala hatuikatishi. Simba Sports Club ndio bingwa. Hakuna kumzuia Simba asichukue kombe. Mimi nakwambia kweli. Nakwambia ukweli kabisa. Simba Sports ndio bingwa.
Umeshindwa kumfunga mtani. Mtani umeshindwa kumfunga.
Mtani hakushindwa kufungwa. Mimi nishakwambia tatizo limeanzia wapi? Tatizo limeanzia kwa mzee Chama. Anafunga goli gani lile? Goli anafunga goli tamu mpaka nikamsababisha mtu wetu kanyanyuka. Maka ile goli asingefunga Chama lile, kama lingefungwa tu goli la kawaida hivi, wala mtu asingenyanyuka yule. Kwa hiyo ungejisikia Yanga akafungwa 5. Lakini sasa yule mwamba yule goli kafunga Chama goli tamu sana, yule bwana kanyanyuka, kunyanyuka huku ndio shughuli kaisha pale pale. Umeelewa? Lakini haina shida. Sisi tunawaomba kabisa FA wasijiangushe. Tunawataka waje kwenye FA. Tukutane nao kwenye FA.
Mzee wa mabomu, na mchezo dhidi ya JKT Tanzania siku ya kesho, unaona unaenda kuchomoka mbele ya JKT ama ndo maumivu yanaenda kuzidi kuwakalisha chini zaidi?
Mchezo wa JKT ni mchezo utakuwa mzuri, mchezo mgumu. JKT sio timu mbovu. Unajua JKT alifungwa 5 na Yanga kwa sababu alivyoenda kucheza mpira Alivyorudi vyumbani kama vile vikavime, akakutana na vitu ambavyo sivyo, kurudi akapigwa tano. Ehe. Na ile tano zilitafutwa ili kumtisha Simba, lakini haina faida yoyote. Sasa sisi tunajua kabisa JKT ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini sisi tunamwambia kabisa si pointi tatu tunazitaka na atatuachia. Sisi tunamwambia kabisa wewe JKT, pointi tatu sisi tunazitaka na utatuachia tu. Tutakupiga tu kwa vyovyote. Ila hatukupigi tano, tutakupiga lakini.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Kesho tuhudhurie kwa wingi nani Meja Isamuhyo kule. Tukamwa Meja Isamuhyo sio KMC pale uwanja mdogo ule bwana. Sisi tunaenda kwenye futu uwanja uliotimia, vipimo vimetimia. Tukutane kesho nani Meja Isamuhyo pale pale kwake na sisi kwetu. Yeye JKT kwake na sisi kwetu. Utaiva. Sisi kama kawaida hatuingii, hatuendi kubadilisha nguo mtaa wa 10. Sisi pale pale vyumbani tutaingia, tutampiga.
Maana msemaji wenu anasema na nyie mtaanza kubadilisha nguo kwenye nyumba za watu.
Itakapofika mechi ya Simba na Yanga. Kwa mfano kama mechi inakuwa inachezwa Taifa, basi sisi tunaweza tukaja VETA kubadilisha nguo, afu ndo tunaenda uwanjani. Yaani na jinsi inabidi tufanye hivyo. Simba ametaka hivyo, tutakwenda kubadilisha nguo VETA afu tunaenda Taifa kucheza mpira.
Asante.
Nashukuru.
So with the outside of his boot is high.